Simba ya KMC umeiona ndugu yangu?
Simba rotation, yani tumefanya rotation ya kiwanja na uongozi ulikuwa na kusudio lake la kuja kufanya rotation kwa sababu tumebakisha game kama ilikuwa game kama 9 ya. Tukaona tuhame kiwanja tuje KMC, tumekuja KMC na uwanja unatulipa. Leo tumeshinda goli ngapi? Goli 4. Tumeshinda ndio rotation ya kiwanja na wachezaji, kwa sababu ukiangalia leo Simba inacheza Kapombe mgonjwa, si ndio? Roshani hayupo, lakini timu inashinda goli 4 afu hatufungi hata goli moja. Umeelewa vizuri? Hii ni kuonyesha wazi kwamba timu Simba ina kikosi kipana. Huu ukisikia kikosi kipana, tafsiri sahihi ndio hii hapa, kwamba tuna uwezo wa kuanza na mchezaji yoyote Simba na ikapata matokeo makubwa tu kama tuliopata sisi. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii Simba games zilizobaki zote tunavuna alama zote zilizobaki. Zimebaki mechi 8. Zote tunashinda na Simba tunatarajia kwenda kutangaza ubingwa sisi Simba. Bila kuwaza, bila kufikiria nani anaongoza pointi, hatumwangalii mtu usoni, kazi ni moja tu, kushinda game zetu.
Tangaza ubingwa
Hey, kwani Simba sana gombania ubingwa?
tofauti, lakini gepo halijapungua.
Sawa, kama tuna tofauti wa pointi ndio Simba haizi ashindani ubingwa.
Sasa anashindaniaje ndugu yangu?
Tunashindania ubingwa. Sasa Trifa, mimi utanishangaza kwa sababu ligi ilivyo kuna kufungwa kusare, si ndio? Sisi tumefungwa, tumesare, si ndio? Yanga tupita pointi ila sio kwa uwezo wake, kuna timu sisi zimetusimamisha. Kwa hiyo inamaanisha ligi inapoendelea, huyo Yanga naye kuna timu zitamsimamisha. Juzi hapa tumetoka kuangalia juzi. Hapa juzi. Sio muda mrefu, juzi, narudia, juzi hapa tumetoka kuangalia. Yanga alikufa goli 2-1. Ila kwa mambo ya marefari sijui nini, refa kameza penalti 2 hapa. Tumeona. Tafsiri ni nini? Kwamba mnaweza kudondosha pointi sehemu yoyote na muda wote unapoteza pointi. Tafsiri sahihi, umeelewa vizuri. Mimi naamini msimu huu Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, msimu huu anaenda kutangaza ubingwa. Nakwambia. Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Kivyo vyote vile.
Kivyo vyote. Alafu wewe Latifa, unajua unaweza kuuliza maswali sahihi au ukawaza. Jana kuna tuzo zimetoka, si ndio? Za BMT. Ukiangalia zile tuzo, timu bora ilikuwa Simba. Waandishi wengi, watu wa mpira wengi wanashangaa kwa nini Simba anaenda kupewa ile tuzo wakati hajachukua kombe lolote. Ila kumbuka wanaofanya mchakato zile tuzo sio wajinga, wanaelewa. Umeelewa vizuri? Yaani BMT wanajua wanachokifanya.
Kama wanasema propaganda.
No, sio propaganda, no. Kuna timu bora na timu bingwa, vitu vili tofauti. Unaweza ukawa bingwa afu usiwe bora. Hiki kitu mimi nakizungumza kila siku, mnaona mimi sina akili, nakizungumza. Unaweza ukawa bingwa alafu usiwe bora. Ubingwa unaweza ukapambania kwa njia tofauti na mpira uwanjani. Mfano, unaweza game wewe kufungwa lakini kwa uwezo wako ukanunua game, inawezekana. Sijasema timu imenunua game, lakini inawezekana. Ukabebwa, umeelewa vizuri. Watu wanakuona kwamba umechukua ubingwa lakini sio kwa uwezo wako, umeelewa vizuri. Lakini Simba ukiona imefungwa, imefungwa kweli Simba. Simba ikishinda imeshinda kweli Simba, na ndio maana imekuwa timu bora kutoka Tanzania, Simba Sports Club. Yeah.
Umemwona Clatous Chota Chama mechi ya tatu
Ndio, na ndio mchezaji pekee Latifa, kama hujazaliwa mpira toka uanze Tanzania, na naamini mpaka wewe utakufa, Jadu atakufa, mimi nitakufa, hatotokea mchezaji kama Chama katika ardhi ya Tanzania. Yule Pacome unamuona hajafikia hata 7% ya Chama Pacome. Narudia, yule Pacome hata 7% ya Chama hajafikia. Ni mchezaji mwenye quality kubwa muda wote Chama. Leo hii nasikitika mimi mnamfananisha Chama na Okello, ni vitu vili tofauti, mbingu na ardhi. Narudia, Okello na Chama ukafananisha sawa na kosa la jinai. Yaani sasa kama vile umeua, tufanye kama vile una kesi ya mauaji. Umeelewa vizuri? Leo hii unamwekaje chungu kimoja Pacome na Chama, nani Okello na Chama unamwekaje? Leo Chama, umemwona Chama? Chama anafanya matukio makubwa, mguu wake Chama miaka 30 Tanzania hatujai kuona timu inaenda kucheza fainali, robo finali miaka 30, mguu wa Chama, mechi ya Simba na AS Vita, Chama anaipeleka Simba. Leo hii goli la Chama ndio tukio pekee linazungumzwa bungeni, yani bunge la Tanzania. Wakijadili mambo ya serikali, si mambo ya barabara, wanajadili goli la Chama bunge. Chama jana kwenye tuzo za BMT, waziri mkuu anamjadili Chama, waziri wa michezo anamjadili Chama, American State Chama, USA huko Chama anajadiliwa yeye Chama. Vita ya Irani kwa sina nani imesimama kwa ajili ya kujadili goli la Chama. Alafu leo hii uje mfananishe Chama na Okello, ni kosa la jinai.
Jela miaka 7, unaenda jela miaka 7 utoki. Kosa kubwa ukilifanya, usirudie kufanya. Usije kasubutu na kutahadharisha Latifa.
Kwa hiyo wanaojadili waache.
Waache, yani waache mara moja. Ni kukosea heshima mpira Tanzania, kuikosea. Kuna kitu nataka nikueleweshe. Wanaoleta kuna kitu tunaita improvement ya mpira Tanzania au mabadiliko, au tunaweza tukasema revolution of change of football Tanzania. Vitu hivyo vikuu, vitu hivyo Simba, Azam TV, Chama, vitu vitatu ndio ameleta mabadiliko ya mpira Tanzania. Kubali usikubali, kataa usikatae, ndio vitu vitatu vimeleta mabadiliko ya mpira Tanzania. Kwa hiyo linapokuja swala la Chama, taifa litakuwa limheshimu Chama. Yanga wamheshimu Chama, waandishi mheshimu Chama, Simba mheshimu Chama, Mwamba Lusaka leo kafunga goli la mnyunyizo, goli la hivi. La hivi ile goli imefungwa hivi yani. Kachop la mnyunyizo. Yani kalinua hivi limeenda hivi. Chui. Kama hivyo linatoka afu likaingia hivi. Alafu yani kanyunyiza afu anashangilia. Kwani goli halijaingia? Yeye anashangilia, goli lishaingia la mnyunyizo.
Ni kama mlikuwa mnasubiriwa mrudi uwanja wa KMC ili mpate mabao mengi.
Hakuna huu uwanja, kwani kwambie hii siri nakupa wewe. Nakupa wewe PMTV na Ava TV na hapa hii siri. Nakupeni hii siri. Sisi kabla kuja hapa tumemleta Mwamposa kufanya maombi. Maombi, tumepiga maombi. Watu wanaochezea uwanja huu. Hawa watu ndio wamesababisha KMC washuke daraja na mambo yao walioleta hapa. KMC hajazoea. Kwa wao wameleta mambo ya ajabu ajabu paka KMC timu ya watu maskini na Mungu mwenye nyumba anashuka daraja. Sisi tuliwaambia KMC watu mnaokaribisha wanakuja kuleteni madhara, madhara yake wanashuka daraja huu msimu. Sisi tumekuja na Mwamposa tumepiga maombi uwanja mzima. Majini, ilizi, mashetani yote yametoka kwenye uwanja. Uwanja msafi sasa hivi. Yaani uwanja msafi ndio maana Simba tumeshinda goli 4. Lakini tungekuja kichwa kichwa, leo tungetoa sare na Prison. Sisi ni watu wa Mungu. Sisi mambo yetu tunamwachia Mungu. Mungu ndiye anapambana na sisi na chini ya Mungu hakuna kitu kinashindikana. Nashukuru.